Sijajieleza ni nani ni nini ninachotaka kusema, nasema kitu kimoja watu waelewe. Hakuna kitu kikubwa kama kuwa na tauhidi katika jambo lolote la kiimani. Kwanza nataka watu wajue misimamo yangu mimi Mwaipopo nasema hivi. Kwa mujibu wa tauhidi tunasema kama Waislamu, linalokufika na linalokukosa ni kadari ya Mungu. Lolote linalokufika mwanadamu jue Mungu ndio amelikadiria, na linalokukosa Mungu kakadiria likukose. Huwezi kushindana na mpango wa Mungu. Na mkitaka kujua hata watu mlioegemeza akili kwenye dunia, ifikirieni sana dunia au na mfumo wa Tanzania. Nani alijua Rais Samia atakuwa rais? Watu wote walijua Samia hatakuwa rais. Kuna watu walijipendekeza kwa Lowassa wakijua Lowassa atakuwa rais. Kuna watu walijipendekeza kwa marehemu Bernard Kamili Simembe wakijua atakuwa rais. Na kuna watu walikubali kusaliti wakijua kaondoka baadhi ya nafasi walikuwa nazo ndani ya serikali, wakijua Lowassa atakuwa rais kupitia chama cha demokrasia. Naomba natoa mfano tu. Mimi si mwanasiasa, nakupeni mfano ambao ni mfano mwepesi unaweza ukaelezeka na kila mtu akauelewa. Kwa hiyo kuonesha kwamba analopanga Mungu liwe na litakuwa. Sasa katika maisha yangu yote niliwahi kuambiwa na marehemu baba yangu, nataka nitumie neno hili kama mfano na nimelikubali. Na shekhe mmoja kule Zanzibar aliwahi kuniambia haya maneno kwamba simamia ukweli. Wewe sema ukweli tu, lakini heri yako utaiona baadaye baada ya ule ukweli, hata kama ule ukweli una madhara na wewe. Na akaniambia tena, katika maisha yako yote ogopa vitu vitatu. Jambo la kwanza, muogope sana Mwenyezi Mungu. Muogope sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaweza kufanya lolote. Jambo la pili akaniambia, iogope serikali na vyombo vyake vya dola. Sio udhulumiwe, naomba nielewe, sijasema kwamba serikali ikinidhulumu nisiseme. Iogope na kuiheshimu kwa sababu ina mamlaka makubwa ya kidola, na hata Uislamu umetuelekeza namna ya kuieleza, namna ya kuwahubiri wasiokuwa Waislamu kwa maneno mazuri yenye bashashi. Jambo la tatu akaniambia, waheshimu sana watu wanaosimamia haki, wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, waheshimu sana. Jambo la nne akaniambia shekhe, waheshimu sana wazazi wako wawili, mama yako na baba yako, watendee wema hata wakiwa sio Waislamu. Hayo ndio yakiwa maisha yako, basi Mungu atakupa maisha mazuri duniani na kesho akhera. Na vile vile nichukue fursa hii kumpongeza Rais wangu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuteua baadhi ya mawaziri na kutuwekea naibu waziri mkuu, kuonesha rais anatupenda, anahitaji nchi iende kwa haraka, tufikie malengo na taifa lifikie malengo, tule kuku wote. Ndio lengo la rais, watu wale kuku, sio lingine. Sasa wale wanaokaa kila siku kuita mitandao kujifanya tutaandamana, andamaneni. Sisi hatuandamani wala hatuna haja na maandamano. Na kama alivyosema rais, kukaa kimya, anakaa kimya tu. Yaani hakuna kitu ambacho umenifurahisha rais wangu kama kusema unakaa kimya. Wallahi bilahi. Yaani hiyo kukaa kwako kimya, kila mmoja anajiuliza, sasa rais akikaa kimya amefurahi au kachukia au kaniunga mkono au kanikataa? Sasa kwa hiyo kazi kwenu vijino pembe. Na wallahi kazi kwenu. Rais, sisi tunakusapoti, tunakuunga mkono. Hatukuungi mkono kama Muislamu au kama Waislamu. Tunakuunga mkono kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunayo haki ya kukusapoti. Na hao wanaokupinga wakiingia Ikulu tutawaunga mkono, tutawasapoti. Hatukuandaliwa sisi Waislamu kuvunjia heshima viongozi wa nchi hata siku moja. Nimalize na kumweleza kidogo kakaangu Willibrod Peter Slaa. Leo nimemuona, yani kwa kweli nchi watu wanatuona sisi kama watu wajinga kabisa kabisa. Na wewe mzee wewe, mbona zeeka vibaya? Tena nikupongeze mama kwa kumvua ubalozi huyu mtu. Hafai. Huyu si ndio ulitoka Chadema wewe? Ukitukana Chadema ukisema wafai. Wakati Tundu Lissu kapigwa bunduki, wewe ulikuwa nani uko Ulaya huko? Ukiwa balozi unakula kiyoyozi, unakula kuku kwa mlija. Haukusema chochote ukapongeza. Lakini Watanzania wote tulilani kitendo cha kupigwa Tundu Lissu bunduki. Na hata Rais Samia alilani na akaenda kumuona Tundu Lissu kuonesha hakuna mtu kama Rais Samia. Wallahi bilahi. Ulikuwa kimya, Ulaya unakula kuku. Baada ya hapo Mbowe alivyokamatwa ukasapoti wacha akamatwe. Si ndio wewe? Leo umekuwa mcha Mungu tena wa nchi. Wewe mzee jitathmini wewe mzee. Unazeeka vibaya. Unazeeka vibaya mzee wangu. Mimi nakushauri Ungetulia ukala na kunywa ulichopata, malizia pensheni zako vizuri. Asubuhi malaika, jioni shetani. Haeleweki mwekundu au mweupe. Hebu kuwa na msimamo. Sasa hivi sasa unasema, unasemea chama gani? Hata waseme kwamba kuchagua kwa kiongozi wa chama gani? Utapitia wapi tena? Milango yote imeshafungwa, utapitia wapi? Na wewe ndio ulituambia kwamba hawa wapinzani wote wamepoteza mwelekeo. Ni wewe. Wakati ule wa Ukawa ni wewe ndio umetufundisha. Tena ukafikia kusema kwamba wakati ule wallahi ulisema silaha. Ukasema kwamba kumchagua Lowassa wa chama cha upinzani ni sawa na mtu kutoa kinyesi chooni ukaweka ukumbini. Sio wewe? Leo hii tena unatuambia nini wewe mzee? Watanzania, hebu amkeni nyinyi. Watanzania amkeni, muwe na maarifa. Tukisema haya mtu anasema eti udini, wanampendelea nini kwa kuwa Muislamu? Hapa apendelewi mtu kwa ajili ya dini yake, na hata rais hayupo Ikulu kwa ajili ya dini. Wallahi, rais angekuwa yupo kwa ajili ya dini asingeweka wasaidizi wa Kristo hata siku hii. Katibu mkuu wa chama ni Mkristo, yeye mwenyekiti Muislamu. Haya, naibu waziri mkuu kamteua Mkristo, makamu wa rais Mkristo. Haya, utasemaje kuna udini?